Jeshi la polisi kikosi cha kutuliza ghasia wilayani Bagamoyo mkoani Pwani likishirikiana na wanamgambo linawashikilia watu 32 wanaodaiwa kuvamia ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Zinga Salum Mtoro. Watu hao wamekamatwa wakati walipofika katika ofisi ya mtendaji kata kwa ajili ya kuomba barua ya utambuzi ya kuwadhamini wenzao 54 kwa makosa matatu likiwemo la uvamizi wa eneo la pori. Taarifa ya Glory Matora na Somo Studio.
Ni katika eneo la ofisi ya mtendaji kata ya Zinga mara baada ya askari wa kikosi cha kuzuia ghasia kufika ndani ya eneo hilo na kuanza kuwakamata na kuwapiga virungu wananchi waliofika ofisini kwa mtendaji kuomba barua ya kudhaminiwa wenzao. Star TV imeshuhudia askari hao wakiwa na silaha za moto na mabomu ya machozi huku wakitoa adhabu kwa wananchi na waandishi wa habari waliofika katika eneo hilo.
Tushawadharisha. Kwa subiri nifanye kazi nyingine, nitatafakari kama kuna haja kuwaandikia dhamana. Tokeni nje msubiri, nitafakari. Na nyinyi pia tafakarini. Wakati huu tunaambiwa kuna watu wengine kule wamevamia.
Awali, kabla ya jeshi la kutuliza ghasia lijafika katika eneo hilo, baadhi ya wananchi walikuwa na haya ya kusema.
Shangaa kutokana jana kukutana mgambo, polisi na watu kupigwa na kuumizwa, wanawake na wanaume wako rumande na watoto. Ili eneo sio la mtu. Ili eneo kama msitu. Waenzi kwa enzi, tumezaliwa hapa, tumeishi hapa mpaka hatua sasa hivi.
Mali na serikali mara ya kwanza iliyopita ilizungumza kwamba itatukabidhiwa viwanja. Viwanja hatujapata, kwa maana tumekuja huko ambao eneo tumeliona lina nafasi, tunaweza tukagawana lita nani miguu 20 miguu 20 na tunaweza tukaishi. Kwa maana sisi hili eneo na tufaa sisi watu tunaotoka mabondeni tunaweza tukafaa tukaishi.
Kikubwa wananchi tumejikusanya kuja kutetea mali yetu. Ikifika usiku katika huu msitu magari hayapiti, wanaweka magogo majambazi, wanapiga watu wenye pikipiki, mpaka ndugu yangu mwenyewe kashapigwa hapa.
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani akatoa ufafanuzi kuhusu tukio hilo.
Simulia nimekuelewa kwamba huyo mtendaji aliweza kutoa taarifa, sasa kama akatoa taarifa hivyo sivyo au vipi, lakini taarifa ya huyo mtendaji ambaye ni kiongozi wa serikali ndio iliyopelekea askari kuja kuwakamata hao. Huwezi akasema wamempiga au wamefanya fujo fulani.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Bagamoyo imewapandisha kizimbani watu 54 kwa kosa la kuvamia pori katika eneo la Zinga.